Sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Hakika wema na fadhili zitaniongoza siku zote za maisha yangu, maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Bwana milele.
Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, kwa namna ya pekee wafiwa wote na waombolezaji wote mnaojiunga nasi na wote mliosindikiza mwili wa marehemu mpendwa wetu Baba Siegfried. Tunajiandaa sasa kimsingi na adhimisho la misa takatifu, lakini kwanza tunaupokea mwili wake hapa kanisani, kanisa ambalo Baba Siegfried alikuwa abate kwa miaka 25 na kusoma misa nyingi. Baadaye tutapata nafasi ya kuadhimisha misa takatifu ya kumwombea na ya kumsindikiza. Kwa sala na maombi yetu tumwombee huyu mzee wetu ili Mwenyezi Mungu aweze kumtakasa na kumstarehesha kwake mbinguni. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Salamu Maria.
Maria Mtakatifu Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote, milele.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
E Mungu Baba yetu mwenye huruma na mwingi wa rehema, miili yetu ni kazi yako takatifu. Mzee wetu Baba Siegfried aliingia mara nyingi kanisani humu alipokuwa hai pamoja na watawa wenzake kwa ajili ya kutolea misa na kukuabudu, kukusifu na kukushukuru, pia kukuomba. Tunapoingiza sasa mwili wake kanisani, tupate kukutolea sala na maombi yetu kwa sadaka ya misa itakayofuata kwa ajili yake. Tunakuomba utusikilize na kupokea sala zetu, ili kwa wako mzee wetu apate kutakaswa na mwisho awezeshwe kukuona na kukaa nawe milele mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana. Raha ya milele umpe Bwana. Raha ya milele umpe Bwana. Apumzike kwa amani.
Tuombe. Ee Mungu, viumbe vyote vinaishia kwako na miili yetu inapokufa haipotei kwako, bali hugeuzwa kuwa bora zaidi. Basi twakuomba sana kwa wema na huruma yako, uirehemu roho ya mtumishi wako Baba Abate Siegfried, na uyafute makosa yaliyompata alipokosa kutimiza mapenzi yako kwa hila ya shetani na kwa udhaifu wake mwenyewe. Waamuru malaika wako watakatifu waipokee roho yake kwa mbinguni na kuipeleka katika ufalme wako, kusiko na uchungu wala sikitiko wala lalamiko, bali zinapofurahi roho za waamini kwa heri na shangwe. Tena siku ya mwisho, siku ya hukumu kuu, mjalie mtumishi wako Baba Abate Siegfried kusimama kati ya watakatifu na wateule wako, apate kushiriki utukufu wa milele uliowawekea wale wakupendao. Ndio utukufu ambao jicho halijauona wala sikio kuusikia wala moyo wa kibinadamu haujautambua. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Raha ya milele mpe Bwana, astarehe kwa amani. Basi nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha basi tuweze kutazama mwili wa marehemu na kuendelea kuomboleza. Karibuni.
Unione huruma, e Bwana Mungu wangu, ninakuja mbele yako, e Bwana Mungu wangu, kwa ajili ya makosa yangu, kwa ajili ya makosa yangu, usinihukumu Bwana. Usiniache Bwana, mimi mtumishi wako, kwa ajili ya makosa yangu, kwa ajili ya makosa yangu, usinihukumu Bwana. Unione huruma, e Bwana Mungu wangu, ninakuja mbele yako, e Bwana Mungu wangu, kwa ajili ya makosa yangu, kwa ajili ya makosa yangu, usinihukumu Bwana. Mwenyezi akujalie raha ya milele, mpendwa wetu na baba yetu Abate Siegfried. Leo mapenzi yake Mwenyezi yametimizwa, nasi hatuna budi kupokea.
Ni kiripoti kutoka kanisa hili la Ndanda ambapo mwili wa marehemu Abate Siegfried Hertlein umewekwa hapa, na leo ni siku ya maziko yake.
Katika kanisa la Bikira Maria Msaada wa Kristo, Abbasia ya Ndanda, Jimbo Katoliki Mtwara, ambapo leo ndio yanafanyika maziko ya Abate Siegfried Hertlein.
Abate Hertlein Siegfried yeye alizaliwa mwaka 1931 na alitumika kama abate kwenye abasia hii ya Ndanda kwa miaka 25.
Leo tarehe ya 14 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, ndipo ambapo
Tunamwaga
kwenda kuhifadhiwa katika makaburi yaliyoko jirani hapa, tayari kwa kusubiri ufufuo siku ya mwisho. Naitwa Pasco Maziku kukuletea taarifa hizi kutoka katika eneo la tukio Ndanda, Na tuendelee kumwombea kama ulivyosikia habari za Abate Siegfried ambaye alihudumu hapa kama abate kwa miaka 25. Na kipindi hicho unaambiwa yeye ndio alikuwa kama askofu wa jimbo. Lakini abate huyu aliyezaliwa mwaka 1931 na leo ndio ibada ya mazishi itafanyika hapa katika abasia hii ya Ndanda.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Omba Baba atupe mwongozo wa namna gani tunaandamana kuelekea huko. Mapadre nilishawataja kule kule mbele, masista na mapadre wanakuwa kule mbele. Asante sana.
Basi baada ya baraka ya itaanza ibada ya mazishi. Katika maandamano kitatangulia cheteso, msalaba na huduma ya mishumaa, jeneza ama kigari kilichobeba jeneza la marehemu. Tafuata Abate Christian ambaye ataongoza mazishi, tafuata watawa wa monaki, baadaye mapadre, maabate, maaskofu wote na kisha watawa wote, viongozi wa serikali na hatimaye wanakwaya, na sisi sote tutafuata nyuma. Nimkaribishe sasa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Damian Dallu kwa baraka.
Bwana awe nanyi. Mungu Bwana wa mbingu na dunia aliwakusanya ninyi leo ili Mungu wa faraja yote awabariki, yeye ambaye kwa wema wake usio na kifani alimuumba binadamu na kwa ufufuko wa mwanawe pekee amewapa waamini tumaini la kufufuka. Na sisi tulio hai, Mungu atujalie msamaha wa dhambi na marehemu wote awajalie mahali pa mwanga na amani. Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye bila mwisho. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ashukie na kukaa nanyi daima na milele na milele.
Tumtukuze Bwana.
Moyo wangu umekuambia,
E Bwana Mungu wangu,
wako nitautafuta.
E Bwana unihurumie,
Usikie Mwenyezi Mungu ninapokulilia.
Usikie Mwenyezi Mungu
ninapokulilia. Nimekuambia, E Bwana Mungu wangu, uso wako nitautafuta. E Bwana unihurumie, usikie Mwenyezi Mungu ninapokulilia. Usikie Mwenyezi Mungu ninapokulilia.
Lakini afadhali ile tuko hapa. Hamna shida huku watu wanasimama juu.
Anza sasa kwa kulibariki kaburi. Tuombe. E Mungu, kwa huruma yako unazipumzisha roho za waamini. Tunakuomba ulibariki kaburi hili, ukamwagize malaika wako mtakatifu alilinde, na mzee wetu Siegfried ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake uiondolee na vifungo vya dhambi, ili afurahi ndani yako pamoja na watakatifu wako bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu alisema, mioyo yenu isihangaike, nyumbani mwa Baba yangu na makao mengi. Ninakwenda kuwatengenezea mahali, nitakuja tena niwachukue kwangu, mpate kuwapo nilipo mimi. Basi mzee wetu Baba Siegfried tunasema kwa heri, maana mwili wako unarudia udongo ulikotoka, lakini roho yako tunasema, kwa roho yako tunasema mpaka kuonana tena kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika raha ya milele. Sasa tutaweka jeneza la mzee wetu ndani ya kaburi. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu aiburudishe roho yako kwa umande wa mbinguni. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu aifurahishe roho yako kwa harufu nzuri ya mbinguni. Baba Sigi, wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. E Mungu, roho za waamini wako zapumzika kwako. Tunakuomba ubariki msalaba huu utakaosimikwa juu ya kaburi hili, na umjalie mtumishi wako Baba Siegfried ambaye mwili wake utalala ndani ya kaburi hili, ufufuko ambao mwanao amemwahidia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba Sigi, uandikwe ishara ya Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo Aliyekukomboa kwa ishara hii. Amani kwako. Ndugu zangu, Yesu alisema, mimi ni ufufuo na uzima. Anayeniamini mimi atakuwa mzima hata baada ya kufa, na kila aliye mzima na kunisadiki hata kufa milele. Basi tumwombee mzee wetu ambaye tunamfanyia mazishi yake.
Bwana Yesu, umjalie uzima wa milele. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
umkaribishe katika kundi la watakatifu mbinguni. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
uwatulize ndugu zetu waliofiwa. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
udumishe wema na hisani kati yetu. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
uimarishe upendo na amani kati yetu. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
uinue mioyo yetu itamani kufika mbinguni. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, umjalie mzee wetu Baba Siegfried huruma yako, asipate adhabu kwa sababu ya matendo yake, maana yeye hakika alijitahidi kutimiza mapenzi yako. Na kama vile imani ya kweli ilivyomuunganisha na waamini hapa duniani, hivyo pia huko mbinguni huruma yako imweke katika jamii ya watakatifu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa unafuata utaratibu wa kuweka udongo. Ataanza Mheshimiwa Baba Abate mstaafu Dionis, karibu kwa kuweka udongo. Atafuata Mhashamu Baba Askofu Mkuu Damian Dallu, maaskofu wote, Abate Octavian. Baada ya Baba Octavian watafuata wakuu wa mashirika waliopo ya kiume na ya kike, viongozi wa serikali, mbunge, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mwenyekiti halmashauri wa wilaya jimbo, wawakilishi kutoka Peramiho, Mvimwa, sema wakuu wa mashirika ya kiume na kike, wawakilishi kutoka Anglikana Masasi, mavika jenerali waliopo, Profesa Hans na mkewe. Na sasa wafuate watawa wa Abbasia Ndanda na
Tumsifu Yesu Kristo.
Nasikitika sana kwa sababu yeye alikuwa rafiki yangu mkubwa, jirani yangu, kiongozi wangu, lakini kwa sababu ni Mungu aliamua kumita kwake, na yeye aliuma sana mwishoni. Basi nashukuru kwamba anapumzika kwa amani sasa.
Amina. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ninaitwa Pascal Maziko wa Tuma Familia Nyumba Aminifu, lakini Aminifu TV. Napenda jitambulisha kutuambia walau mawili matatu juu ya msiba huu wa baba yetu Siegfried OSB, lakini pia ukihusianisha na wengine wanapiga kama tarumbeta kwa maisha yake yaliyokuwa yametukuka. Karibu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Sister Rafaela Mlilo OSB, mama mkubwa wa shirika la masista wa misionari wa Benediktini Watusi hapa Ndanda. Ninachukua nafasi hii kwanza kumshukuru sana Baba Siegfried kwa jinsi Mungu alivyomteua akampatia vipaji na karama mbalimbali, akafika hapa kwetu Tanzania na kwa namna ya pekee hapa Ndanda. Ameshiriki maisha yake kwa namna ya pekee kama kuhani na mtawa, na baadaye alipochaguliwa kuwa kiongozi alisimama kidete kuanzisha mabruda wazalendo wa kuendeleza karama ya shirika na hata vipaji vile ambavyo wamisionari wetu wameanza. Kwangu mimi naona kwamba yeye maisha yake yamekuwa kama mshumaa, amewaka yani katika kujitolea mpaka dakika ya mwisho. Sasa anafurahi, anawaka kama moto huko mbinguni kama mwombezi wetu. Kwangu mimi matarumbeta ya siku ya leo ni kama sherehe kubwa ya malaika na watakatifu wote wa mbinguni.
Kaburi hili libarikiwe kwa ishara ya msalaba huu ambao tuliubariki.
Anakaribishwa kwa heshima kubwa mbinguni. Jinsi alivyoishi hapa duniani ndio alivyofariki na ndio atakavyokuwa huko mbinguni.
Amina. Asante sana, asante sana mama.
Tunaomba aendelee kuwa mwombezi wetu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na mzee wetu Baba Siegfried aliyokombolewa kwa ishara hii ya msalaba na ambaye mwili wake unalala sasa ndani ya kaburi hili, akajaliwe kumwona Mwokozi wake katika uzima wa milele mbinguni.
Kwa ishara ya msalaba tuokoe. Utafuata utaratibu wa kuweka mashada ya maua na mishumaa. Wa kwanza ni Baba Abate Christian Temu, atafuata Mhashamu Askofu Mkuu Damian Dallu, watafuata maaskofu wote, atafuata Baba Abate mstaafu Dionis, mwakilishi wa Priori ya Basia Mvimwa Peramiho, Baba Abate Octavian kutoka Hanga, Priori ya Basia ya Ndanda, mwakilishi Anglikana au askofu Anglikana kama yupo, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa pamoja na mbunge wa Ndanda, mganga mkuu hospitali ya Ndanda, wakuu wa mashirika ya kike na ya kiume walioko hapa, mwenyekiti halmashauri wa lei jimbo, mwakilishi kate parokia kwa niaba ya Wakristo wa parokia nyingine. Basi nimkaribishe sasa Baba Abate aanze kuweka shada la maua. Waimbaji karibuni kwa wingi.
Baba wahurumiavyo watoto wake, hivyo ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Kama vile baba wahurumiavyo watoto wake, hivyo ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao.
Maaskofu wote,
Kama mashariki na magharibi, ndivyo Bwana alivyoweka dhambi zetu mbali nasi.
mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa kama yupo au mwakilishi wake, mbunge,
Kama mashariki na magharibi, ndivyo Bwana alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Ndivyo Bwana alivyoweka dhambi zetu mbali nasi.
wakuu wa mashirika ya kiume na kike au wawakilishi wao,
Anajua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi, na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi.
wawakilishi kutoka abasia zetu,
Kama vile baba wahurumiavyo watoto wake, ndivyo ndivyo Bwana anavyowahurumia
Priori Abasia Ndanda, mwakilishi Anglikana kama yupo,
Kama vile baba wahurumiavyo watoto wake, ndivyo ndivyo Bwana
mwenyekiti parokia Ndanda au mwakilishi,
kama mashariki
mganga mkuu hospitali ya Ndanda au mwakilishi.
Ndugu zangu, kwa mara ya mwisho kabisa niseme tena neno la asante la pekee kwa uwepo wenu na kusali pamoja nasi. Kama mzee angekuwa anaongea nasi, hakika angesema asante na yeye kwa kumsindikiza vizuri na kwa mshikamano namna hii. Wengi wameshiriki katika hili, na kwa namna pekee hapa makaburini siwezi kusahau kuwataja ndugu zetu wa bustani wakiongozwa na Brother Amo na kundi lake, lakini pia ndugu zetu wa ujenzi, ndugu Mkanyia amekuwa hapa na hata dharura ilivyotokea wameshikamana haraka kwa ufundi na kwa weledi wakaweza kurekebisha mambo haraka haraka, pamoja na Brother Benedict na watu wako useremala na ndugu wengine wote ambao wamewezesha tukio hili likaenda kwa umakini na kwa uharaka na kwa uzuri namna hii. Tunaweka mikononi mwa Mungu tukiamini pia kwamba hata mzee Sigi ataendelea kutuombea sisi sote. Tupokee basi baraka ya mwisho. Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Kwa huruma ya Mungu, kwa huruma ya Mungu, roho ya marehemu mzee Siegfried na roho za wengine na roho za waumini marehemu wote na watawa waliolala katika makaburi haya wapumzike kwa amani. Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda wote, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Mapadre na maaskofu tutafanya maandamano kuelekea sakristia kwa ajili ya kubadili mavazi.
Vielen Dank.
Ich wäre auch gekommen, wenn ich Deutsch hätte.
Yeah, sorry.
We came to Africa around 10 years ago to help the people in hospital, to do training with the surgeons. And on that way, we met Abate Siegfried and the abbey and a lot of monks. And Abate Siegfried was, for us, especially for my husband, he was so impressive man. He was wise and he was always friendly. So he became a kind of father for us. We were sorry we arrived 2 weeks ago, but we were not able to see him alive.
See him alive.
But instead of this, we could accompany him on his last way.
Great.
So it was very good that we are here.
Uh-huh.
Thank you very
Your name, please, as a couple?
much. This is Professor and Dr.
Prophet.
Krasek.
Professor
Professor Hans Krasek, Dr.
Dr.
Gabriela Krasek.
Gabriela. Great. So you are doctor as for human doctor or
Yeah. Surgeon, a general surgeon, trauma and thoracic surgeon, and me, I'm pediatric surgeon.
you did the surgery?
Yeah.
So we came here. My name is Pascal Joseph Maziku. We came here for the training as regards to Billings operation method.
Okay.
So we are under the training. Remember that the late Sister Bridget was, yes.
Yes, yes, yes.
So we are here for that training. At least to still impart this knowledge to the rest of the Tanzania, to the Tanzania society. So because of that, we are here, and unfortunately, we heard about this death of our late Siegfried OSB Diabate. So thank you very much. And your daughter?
This is a young German student accompanying us and to exchange and learn something about foreign culture.
Yes. Yes.
It's the first time that she's in Africa, and I think it is quite interesting.
Mm-hmm. Mm. Okay, can you speak English?
Yes.
At least, okay. So tell us, how did you feel about this death of Abate Siegfried?
Actually, I didn't know him personally, but I heard from the doctors.
Mm.
So.
We talked a lot and described.
Uh-huh. Okay, about, okay.
We hoped that she could meet him, but it was not the will of God.
Mm. Yes, yeah, she couldn't. Yeah, untimely, she couldn't meet her.
Yeah.
So thank you very much, and you're welcome. You can, yes.
Okay.
So thank you very much.
Okay. Thank you very much.
Yeah. Karibu jitambulishe, alafu tuambie mawili matatu juu ya Abate na leo ni lini na inasema nini juu ya maisha yako ya wito.
Kwa majina ninaitwa Frateli Gregory Mbangwa, ni mseminari kutoka Jimbo Katoliki la Mtwara. Nasoma katika seminari kuu ya kitaifa ya Familia Takatifu ilipo katika Jimbo Katoliki la Kahama. Baba Abate ni kati ya wamisionari wa kwanza kabisa walioanzisha Abasia ya Ndanda. Alikuwa abate kwa muda mrefu, lakini basi ilivyompendeza akaamua kuacha, kastaafu. Na aliwapenda sana Waafrika, alitupenda sana, na hivi ni kati ya watu ambao walipambana, wakaja wakaruhusu hata Waafrika waanze kuingia katika Abasia ya Ndanda. Kimsingi yeye alikuwa ni jalimu, amesoma sana, alikuwa ni profesa, ameandika vitabu vingi na alikuwa baba, alikuwa ni baba, ametuacha katika hali njema, na hivyo amekufa akiwa bado anaendelea kulipenda kanisa, na hilo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Tuendelee kumwombea ili basi pale ambapo panaonekana alikuwa hajatimiza wajibu, unajua sisi binadamu, kwa sababu ya udhaifu, Mungu aweze kumsamehe na kumpokea huko mbinguni, ili baadaye aje kuwa mwombezi wetu. Maana watu walioishi vizuri wakifika mbinguni wanakuwa msaada wetu katika maisha tuliyobaki. Sasa sisi bado ni wasafiri. Nafikiri kifupi ni hivyo, Baba Abate alikuwa ni mtu mwema sana.
Mimi nakushukuru sana. Leo ni ibada hii ya maziko inafanyika.
Leo ni tarehe 14 mwezi wa 7. Ni siku ambapo tunamsindikiza baba yetu Abate Siegfried. Hili ni kanisa la Abasia. Kanisa hili kifupi ndo ilikuwa makao makuu ya jimbo. Cathedral zamani ilikuwepo hapa, lakini baada ya kufanya transition, kwa sababu Abate ndo alikuwa askofu wa jimbo, lakini baadaye wanakuja maaskofu hao wa kawaida. Basi cathedral ikahamia kule mjini, basi hapa ikabaki kuwa nyumba ya watawa. Kwa hiyo hii kimsingi ni parokia, lakini ipo chini ya Abasia ya Ndanda.
Aha.
Ndiyo.
Mimi nakushukuru sana, ni kutakie utume mwema, lakini poleni sana kwa msiba huu mkubwa. Na tuendelee kumwombea ulivyosema baba yetu huyu, ili yeye baadaye awe mwombezi wetu kwa maisha yake mazuri. Asante sana na poleni kwa yote. Sifa Kristo.
Mtandao.
Naomba utushirikishe leo mmefanya maziko lakini kwa matarumbeta ya huyu babu yetu mstaafu Abate Siegfried. Umejitambulisha hapo, tuambie kwa nini yote haya.
Asante sana ndugu Kami. Kwa jina naitwa Padre Didas Kaoneka OSB, mtaa wa Basia ya Ndanda. Tumezika mzee wetu kwa tarumbeta. Tarumbeta hizi tumetumia wakati wa sherehe, wakati mwingine tulikuwa basi kwa ajili ya mashangilio, lakini leo imeonekana kama tunashangilia kifo chake. Hizi ni kwetu tunaweza kuita pamoja na majonzi, lakini tunashangilia yale mazuri aliyotenda. Na mmoja anapotenda mazuri lazima tushangilie, sio kwa kuomboleza akiwa hai. Lakini ajabu ni kwamba anapokufa mtu hatushangilie.
Ndio.
Sasa tarumbeta hizi zinaonyesha kwamba furaha yetu ya maisha yake inajidhihirisha siku ya leo kwa kumpigia tarumbeta, kumuenzi, kuonyesha kwamba bado tunaishi naye, na furaha hiyo tunaionyesha hata katika jamii inayotuzunguka.
Amina.
Hivi pamoja na hayo yote, tunataka kusema kwamba mzee wetu bado yupo nasi kwa njia ya kifo.
Sawa kabisa.
Basi tunajua wote tunapita.
Baba, nakushukuru sana na poleni, lakini pia kama unavyosema tuendelee kufurahia maisha yake kama mfano kwetu katika safari ya hija kuelekea mbinguni.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Yake Mwenyezi yametimizwa nasi hatuna